Namna hivyo mwanamichezo, karibu tu dunde dunde viwanjani kujuzana masuala mbalimbali ya kimichezo na burudani. Mimi ni Winga Teleza Witness Ngalawa, karibu. Na moja kwa moja anaanza na timu ya taifa ya wanaume ya soka Taifa Stars kupitia kocha wake Hemedi Suleiman maarufu Morocco amezungumzia maandalizi ya kikosi chake kuelekea mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Afrika Kusini Bafana Bafana, mchezo ambao utapigwa kesho nchini Afrika Kusini. Na kwa niaba ya wachezaji, mchezaji Miraji Abdalla ameelezea maendeleo yao yakiwa vizuri na mazoezi yakiendelea salama salimini, ambapo wamejipanga kwa ajili ya mchezo huo.
Wachezaji wote ambao tumekuja nao wako vizuri, wanajaribu kufanya mazoezi. Inanitia nguvu, unaona. Kila mmoja anajaribu kuhakikisha kwamba yuko vizuri na anataka kucheza kuisaidia nchi yake. Kwa hivyo ni kitu cha faraja kupata kitu kama hichi kwa aina ya wachezaji ambao tumekuja. Nafikiri ni kitu kizuri FIFA Date kupata mechi za aina hii. Bafana Bafana ni timu kubwa, tunawaheshimu na nafikiri mimi ni nafasi ya kwetu sisi, especially kama sasa hivi tunakaribia kwenda kucheza kwenye CHAN, si ndio? Kwa hivyo nafikiri ni opportunity kwetu kwa wachezaji wetu kuhakikisha kwamba wanacheza vizuri ili tuweze compete na mashindano ambayo yanakuja. Kwa hivyo kilio changu kupata mechi kama hizi na tumepata, jaribu kufanyia kazi kuhakikisha tuna adapt kile ambacho tunahitaji kukipata. Sasa hivi tumekuwa experience sana hizi hali za hewa kwa baridi baridi kiasi fulani. Mimi naona hii ni nzuri zaidi kuliko mechi ambayo tumeenda kucheza baadhi ya maeneo. Kwa ufupi tuko tayari kwa ajili ya mechi hii.
Na cha kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mazoezi salama na kimaandalizi tumejiandaa vizuri kukabiliana na mchezo dhidi ya Bafana Bafana. Maandalizi ni mazuri, tunafuata maelekezo yale yote tunayopewa na mwalimu. Na kwangu mimi ni fursa na nashukuru kwanza pia kwa kujumuika tena katika timu ya taifa, ila kwangu mimi ni fursa nikipata nafasi kuweza kutoa kila nilichonacho kwa ajili ya kusaidia taifa langu. Kiukweli hali ya hewa hapa ni ngumu, na nipo tofauti na nchini kwetu Tanzania. Hali ya hewa hapa ni baridi sana.
Timu ya mpira wa wavu Magereza Dar es Salaam kwa upande wa wanawake imeendelea kujifua vikali kuelekea michezo ya robo fainali ya ligi ya mkoa Dareva ambayo itaanza kutimua vumbi rasmi Juni 8 mwaka huu kwenye viwanja vya chuo cha Kampala. Zaidi na Juma Abdurahman.
Channel 10 Michezo imeshuhudia sehemu ya mazoezi ya timu hiyo yanayofanyika kwenye viwanja vya chuo cha taaluma ya urekebishaji Ukonga, Dar es Salaam, ambapo kocha msaidizi wa timu hiyo Helen Richard ameeleza kinachofanyika kiufundi wakati huu wa maandalizi.
Kama kocha wakati wa mechi unaangalia makosa ya wachezaji wako, huyu yuko weak sehemu gani, tulifungiwa nini, wapi tunapea. So tumeangalia vyote, sasa hivi tuna train. Tumeona kwenye blocking tulikuwa hatuko vizuri, lakini sasa hizi namshukuru Mungu wachezaji wamepokea.
Matarajio yetu makubwa kama uongozi ni kuhakikisha tunabeba vikombe na kufika hatua zaidi ya tulizofika awali, kwa sababu kwa mashindano haya Dareva, timu ya wanawake ndo mabingwa watetezi, maanake ndo tulikuwa mabingwa last season, lakini upande wa wanaume tulifungwa fainali. Kwa hivyo msimu huu hatutarajii tena tutafungwa fainali.
Katika hatua nyingine, kocha Helen amezungumzia ushindani wa ligi hiyo msimu huu kwa kusema ongezeko la wachezaji wa kigeni umeleta chachu, huku baadhi ya wachezaji wakieleza matarajio yao.
Unajua kila mtu akidhamiria kitu chake basi anajiandaa. Kwa hiyo wachezaji wa kigeni wamekuwa wengi, kwa hiyo ushindani umekuwa hapo, yaani kwamba tunashindana wachezaji wa kigeni na wachezaji wa Tanzania, ushindani uko hapo.
Msimu wa kwanza ulikuwa ni msimu ambao ulikuwa na competition sana. Amini wachezaji wa timu tofauti wamejipanga, kila mtu kajipanga kuchukua kombe, ila sisi kama bingwa watetezi tumejipanga zaidi kuchukua kombe.
Ni kweli kuna ongezeko kubwa sana la wachezaji wa kigeni ambao wanaleta competition kubwa sana kwenye ligi yetu ya Dareva, ila sisi kama wachezaji wazawa tujitahidi compete nao ili twende sawa, ila kadri Mungu atavyotusaidia tutafanya wonders kama nilivyosema.
Mimi ni Jumaa Abdurrahmani na hii ni Channel 10.
Katika kutekeleza sheria ya utawala bora, Baraza la Michezo la Taifa BMT limetangaza kufanyika kwa uchaguzi wa chama cha waamuzi wa ngumi za kulipwa hapa nchini utaotarajiwa kufanyika Julai 12 mwaka huu. Mwanamchezo wetu anatujuza zaidi.
Hayo yameelezwa na afisa habari wa uhusiano wa Baraza la Michezo la Taifa BMT Najaha Bakari, ambapo amesema zoezi la kuchukua na kurejesha fomu kuelekea uchaguzi huo litaanza Juni 5 hadi Julai 5 mwaka huu.
Na anaporudisha fomu basi lazima aambatanishe ile fomu walau na vyeti vya elimu yake, lakini vile vile na vile vya ujuzi. Hata kama katiba haijasema, basi aambatanishe na vile vyeti ambavyo anajua kwamba hivi vinamlinda kweli, tunajua kwamba huyu ana sifa hiyo ya uamuzi wa ngumi za kulipwa.
Na hapa Najaha anaweka wazi nafasi zinazogombewa na gharama za fomu kwa nafasi zote.
Ni nafasi ya mwenyekiti, nafasi ya makamu mwenyekiti, nafasi ya katibu mkuu na nafasi ya mweka hazina, ambapo nafasi hizi za juu ada ya fomu ni shilingi 100,000 na nafasi zingine 4 za wajumbe wa kamati ya utendaji, ambapo ada ya fomu kwa nafasi hizi ni shilingi 50,000. Kwa mujibu wa katiba ya ATPBRO haina sifa za wagombea, lakini kwa mujibu wa sheria ya Baraza la Michezo la Taifa, mgombea wa chama chochote lazima kwanza awe raia wa Tanzania, lakini vile vile basi awe anauelewa na ujuzi wa mchezo husika.
Shabani Mpute, Channel 10 Michezo.
Nikiwa bado katika masumbwi, jumla ya mabondia 140 wanashiriki mashindano ya wazi ya ubingwa wa taifa ya ngumi za ridhaa yanayofanyika kwenye ukumbi wa Manyara Park Tandale jijini Dar es Salaam.
Channel 10 Michezo imeshuhudia sehemu ya maandalizi ya mwisho kuelekea mashindano hayo, ambapo katibu mkuu wa shirikisho la ngumi Tanzania BFT Makole Mashaga amesema mchakato wa mashindano hayo ulianza Juni 2 kupata mabondia watakaochuana upande wa wanaume na wanawake.
Jumla ya wachezaji 144 ndio waliofuzu kushiriki katika haya mashindano, na kati ya hao 144 wanane ni wanawake, ambao hao wanawake nadhani katika hao wanane wataanza kucheza katika hatua ya nusu fainali na fainali kutokana na entries ndogo iliyoingia. Lakini kama nilivyokuambia, leo tutakuwa na michezo zaidi ya 50 na itakuwa ni katika hatua za mtoano,
Sambamba na hilo, Mashaga amesema BFT itatumia mashindano hayo kupata timu ya taifa itakayowakilisha Tanzania kwenye mashindano mbalimbali ya kimataifa.
mashindano ambayo lengo lake kubwa ni kupata kikosi cha timu ya taifa chenye uwezo wa sasa wa kucheza ngumi ili tukiweke kambini kwa ajili ya mashindano mbalimbali ya kimataifa ambayo sisi kama BFT au sisi kama Tanzania inatakiwa twende tushiriki. Na baadhi ya mashindano ambayo tunatakiwa twende kushiriki ni mashindano ya kanda ambayo yatafanyika kabla mwezi wa 8, lakini mashindano ya ubingwa wa Afrika kwa wanaume na wanawake ambayo pia yatafanyika mwezi wa 8 kwenda wa 9. Vile vile ukumbuke tuna mashindano ya Jumuiya ya Madola.
Mimi ni Jumaa Abdurrahmani na hii ni Channel 10.
Kijana Daudi Mbata mwenye kipaji cha soka anaelelewa na kanisa la KKKT Korogwe jijini Dar es Salaam anaomba viongozi wa vilabu vya mpira wa miguu nchini kumpa nafasi kucheza katika timu za vijana ili kuendeleza kipaji chake. Zaidi na mwanamchezo wetu Eden Bahati.
Baada ya Channel 10 Michezo kumwibua kijana Daudi Mbata mwenye kipaji cha soka, kijana aliyekuwa akiishi mtaani na hatimaye kuchukuliwa na kanisa la KKKT Korogwe ambalo lilitambua uwezo wake alionao katika kucheza mpira wa miguu na kumpeleka kwenye kituo cha Magnet Sports Organization kwa ajili ya kufanya mazoezi. Kijana huyu ameendelea kuomba wadau wa soka nchini kumwezesha kupata nafasi katika timu za vijana.
Ninahitaji wadau mbalimbali wanisapoti ili niweze kufikia malengo yangu, sababu pale nilipo ninakaa kwenye kituo ambacho ukifikisha miaka 18 inahitajika mimi kutoka nikajitegemee na wengine ili waje waendelee kupata support pale. So siwezi nikatoka pale bila kuwa na kitu. So ninahitaji msaada kutoka kwenu ambao viongozi wa timu kubwa kunisupport ili niweze kufikia malengo yangu.
Kwa upande wa kocha wa kituo cha Magnet Sports Organization amesema kijana huyo ana uwezo mkubwa wa kucheza mpira, hivyo anaomba wadau kumuunga mkono ili kumwezesha kufikia ndoto zake.
Ndio mimi niko naomba vilabu vikubwa Yanga, Simba, Azam na vilabu vingine vikubwa hata KMC, kama wana uwezo tulikuwa tunawaomba waje waangalie nafasi na hiki anachokifanya huyu bwana mdogo ili waweze kumfikisha nchi ya ahadi.
Naye meneja wa kituo hicho Edmund Justin amewakaribisha wadau mbalimbali kuwashika mkono ili kusaidia kijana huyo kufikia malengo yake ya kucheza soka la kulipwa.
Kwa hiyo tunawakaribisha kuja kutusapoti au tunatafuta vile vile hizo sponsors au waje kupata kutusaidia. Kwa mfano kama Daudi, bado tunaweza tukasema bado tuko kwenye competition kubwa ya kupambana.
Eden Bahati, Channel 10 Michezo.
Namna hivyo golikipa wa kisasa Eden Bahati ndio ananiwekea utuo upande wa viwanjani kitaifa, na sasa ni katika medani za kimataifa. Kunani huko? Tuungane na msimulizi wetu Salum Pelembo.
Karibu katika habari za michezo kimataifa, na leo tutaangazia mashindano ya tenisi ya wazi nchini Ufaransa. Nyota wa tenisi kutoka Serbia Novak Djokovic ameendeleza juhudi zake za kutwaa taji lake la 25 la Grand Slam kwa ushindi mkubwa dhidi ya Mjerumani Alexander Zverev katika robo fainali ya mashindano ya French Open yanayoendelea jijini Paris. Djokovic ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 38 alibadilisha mwelekeo wa mchezo baada ya kupoteza seti ya kwanza na hatimaye kushinda kwa seti 4-6, 6-3, 6-2 na 6-4. Ushindi huu ulimwezesha kutinga nusu fainali ya 51 ya Grand Slam katika maisha yake ya uchezaji, rekodi ya upekee katika historia ya mchezo huo. Djokovic alisema, mbinu yangu ya uchezaji inategemea kukimbia, lakini kwa umri wangu si rahisi tena kufanya hivyo kwa urahisi. Hata hivyo, bado nina kiu na motisha ya kushinda. Kwa ushindi huo, Djokovic ambaye ana mataji matatu ya Roland Garros sasa anapambana kufikia rekodi ya kihistoria ya mataji 25 ya Grand Slam ambayo haijawahi kufikiwa na mchezaji yoyote katika historia ya tenis. Katika hatua ya nusu fainali itakayopigwa Ijumaa, Djokovic atakutana na Jannik Sinner, nambari 1 kwa ubora duniani kwa sasa, ambaye aliingia hatua hiyo baada ya ushindi wa moja kwa moja dhidi ya Alexander Bublik wa Kazakhstan. Mechi nyingine ya nusu fainali itakutanisha bingwa mtetezi Carlos Alcaraz na Lorenzo Musetti. Ni hayo tu katika michezo ya kimataifa. Mimi ni Salum Pelembo na hii ni Channel 10.
Namna hivyo Salum Pelembo anatamatisha yale yote ya dawati la michezo na burudani kwa leo. Mimi ni Winga Teleza Witness Ngalawa, ni kurejeshe kwake Lulu Ali aweze kutamatisha habari yetu ya kutwa nzima ya leo.